Na mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Pretty Janet. Karibu. Idara ya upelelezi na makosa ya jinai DCI imemtia mbaroni na kumfikisha mahakamani raia mmoja aliyejifanya kuwa brigedi ya kikosi cha jeshi la ulinzi KDF huku akiwapora raia pesa kwa kuwahadaa kwamba angewasaidia kujiunga na jeshi. Joshua Mutui Muimi anaripotiwa kuwalaghai vijana wanaotafuta ajira maelfu ya fedha huku akiwakabidhi barua ghushi za kujiunga na chuo cha mafunzo ya jeshi mjini Eldoret. Muimi anadaiwa kwamba aliwahi kuhudumu katika jeshi la KDF hadi mwaka 2018 alipoacha kazi na kwamba sare zilizopatikana kutoka kipindi hicho. Katika taarifa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii, DCI inasema kwamba ilifanya msako katika makazi ya mshukiwa huyo na kupata logo ya Wizara ya Ulinzi, barua sita ghushi za kujiunga na chuo hicho pamoja pia na vitu vingine. Mahakama imeamuru Muimi kuendelea kuzuiliwa hadi tarehe 24 Novemba mwaka huu, huku kuruhusu pia uchunguzi zaidi kufanyika.
Where he was purporting to be an officer of the Kenya Defence Forces in the rank of a brigadier.
It's never been taken to a court of law because of misconduct of all wrongdoings in my life, even when I was in the military. Those documents my brother got in my house, they are only plain documents. Military this year, they were not giving any letters. It was only biometric. Those documents are from 2018. They are only plain documents. And I was just in my house, and a friend visited me, and he found me in this attire. Little did I know was coming with some few people who later turned to be DCIs.
Na mwili wa mwanamke mwenye umri wa